Naitwa Lucy, natoka Nelson Mandela, ni mwanafunzi wa master.
Okay.
Ndio.
Unasoma masters.
Ndio.
Mtu akiangalia akisikia unasoma masters anaona hiki ni kitu cha kawaida sana. Masters ya nini bana?
Nasoma masters ya renewable energy au masters ya nishati.
Lakini una shughuli zako nyingine.
Na mimi ni mwajiriwa Arusha Technical, lakini nimehamasika kwenda kwa sababu nikiangalia ulimwengu wa sasa hivi unahitaji kutumia sana renewable energy. Nilivyosikia Mandela wanafundisha renewable energy, nilihamasika kwa ajili ya kwenda kusoma renewable energy.
Sasa hapo mimi msukuma mimi umeniacha. Renewable energy ni nini?
Renewable energy maana yake ni nishati ambayo ni endelevu, haiishi. Mfano kama solar energy, unatumia solar haiishi, jua liko pale pale. Na hii ya kwangu renewable energy na yenyewe ubunifu wangu unatumia energy ambayo haiishi.
Okay. Labda unaweza ukatuelekeza ipoje? Na sisi angalau wao mtu anayetufuatilia na kutuangalia aweze kujua hii renewable energy bana. Inanishinda kuisema ni nini, yani ipoje. Unaweza ukatuelekeza kidogo?
Naweza nikakuelekeza mpendo.
Sawa.
Sasa kwa sababu baada ya kwenda Mandela kusoma renewable energy, niliingia kwenye ubunifu wa kugundua jiko linalotumia renewable energy. Renewable energy ina maana ni energy ambayo ni endelevu, haina mpaka, haina limitation. Sasa jiko hili hapa linatumia renewable energy ya kinyesi cha wanyama, kinyesi cha kama nguruwe,
Sema gesi asilia.
gesi asilia.
Okay.
Na hiyo gesi asilia tunakuja kwako, tunafanya survey, tunaweka sizing ya gesi nani mtambo unaotaka kulingana na watu unaotumia. Tunakujengea mtambo ambao unazalishia gesi ambao unaitwa digester. Ile digester utakuwa na feed material inayoitwa nini? Cow dung, ambayo ni available kila mtu anaipata, au mabaki ya vyakula.
Sawa.
Tunatumia vitu kama vile mabaki ya vyakula kama hivi vyakula unavyobakiza ugali ambao vinaweza vikaoza, ugali, makapia, kabichi, majani ambayo yanaweza ukiyaozesha yanaoza, ni vitu kama vile
Mabaki ya vyakula kama yapi? Okay. Sawa. Unapozungumzia kuhusiana na hiki kitu inaonekana kama vile hiki kitu kilikuwepo zamani lakini umekuja ukifanyia modifications. Au ninakosea? Kama nakosea unaweza ukanirekebisha.
unapatia kabisa.
Sasa hiki kina tofauti gani kati ya hiki na kile cha zamani?
Kulingana na watengenezaji waliokuwa wanatengeneza zamani, walikuwa wanatengeneza haya majiko kwa kuiga kutoka nchi za nje, anafanya modification, anatumia bana zile zile za Mchina, anatengeneza jiko. Lakini mimi nimekuja na ubunifu wangu, na design mwenyewe na nitengeneza mwenyewe, siigi ya Mchina wala situmii ya Mchina. Na la kwangu baadaye nikajaribu kulitest, kucompare na Mchina, nikakuta la kwangu liko bora zaidi hata la Mchina. Alafu la kwangu ukiangalia tunasema nini? Life span yake inachukua muda mrefu, wakati Mchina kulingana na tabia ya biogas maisha marefu.
Ukisema lifespan kidogo natuacha. Okay, kwamba tunakuwa na maisha marefu sana.
Natumika kwa muda mrefu.
Okay. Sawa. Sasa kuna watu vijana wengi hawana ajira na wapo mtaani. Labda nyinyi, wewe kama wewe umejaribu labda kuwachukua watu ambao hawana ajira na kutengeneza sehemu ambayo watu nao pia wanaweza kujipatia kipato.
Lengo langu hasa na mazumuni yangu hasa ni kuzalisha majiko na kuimpact elimu kwa vijana ili waweze kutengeneza majiko na waweze wakasaidia jamii.
Okay. Tuongee na serikali sasa.
Ndio.
Labda kuna lolote ambao unaweza kuomba serikali.
Serikali mimi nilikuwa naiomba inipe msaada wa kunijengea digester, yaani tuseme sehemu ya kuzalishia gesi, niweze kutengeneza majiko ya kuweza kutestia pale na kuwafundisha wanafunzi wajue kwa nini namna ya ujenzi wa digester, waweze kwenda kusambaza mitaani na waweze kuwajengea hata watu wa kima cha chini.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Sawa.